Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, pale kwa mitandao watu wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua, the former deputy president, he is just a passing cloud, kwamba hakuna mahali na ambapo Rigathi Gachagua ataweza kufika, even if ameshika Mount Kenya, even if ameshika parts tofauti tofauti hapa nchini Kenya, kwamba he is just a passing cloud. Why? Kitu ya kwanza, constitution inasema ya kwamba once mtu akiwa impeached, then akitaka kuvie any seat in Kenya lazima amalize 10 years, which is okay. Hapo hivyo nimekubaliana nayo, Rigathi Gachagua atakuwa amelokiwa nje. Unaona? Number 2, wakasema ya kwamba Rigathi Gachagua wakati ambapo alikuwa deputy president hakuunda a national face, aliact tu kama kiongozi wa Mount Kenya. Unaona? Hakushika Kenya nzima. Hiyo ndio kitu ililetea Rigathi Gachagua problem. Unaona? That's why unaona wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi toboa. Ama hawezi toboa kufanya nini? Eti anasimama 2027 kisha muondoe William Samoei Arap Ruto. But now guys, Rigathi Gachagua wakati ambapo aliweza kuattend festival pale Murang'a ya Wakikuyu, then utaona Rigathi Gachagua ako na usemi mkubwa. So Rigathi Gachagua bado ako na options, na hizi options ni option tatu peke yake ambazo Rigathi Gachagua ako nayo kulingana na mimi. Unaona, I want just to highlight to you. But before I highlight to you guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuwatch video kutoka kwa hii channel, Guys, please chukua tu sekunde zako mbili kuweze kujiunga na hii familia ya Raipenda Evans Online TV kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini. Then support yako kubwa, watu wangu, ambayo nakwambia usiku na mchana ni kwamba kulike video. Ukilike video hiyo itakuwa ni kama ni malipo yako kwangu, utakuwa umenisupport pakubwa. Kwa hivyo guys, utakuwa umesongesha hii channel, utakuwa umepigisha hii channel hatua nyingine. Unaona watu wangu? Kwa hivyo guys, option number one ambayo Rigathi Gachagua ako nayo, number one ni kumshika mkono kiongozi ambaye ni shupavu zaidi. Tuko na Stephen Kalonzo ambaye pia tutakuja kuona ya kwamba amekuwa akifanya na Raila Amolo Odinga kwa upande wa upinzani, but hawajawahi faulu kuingia ndani ya serikali, na Stephen Kalonzo bado anatafuta hiyo kiti 2027. Unaona? So Rigathi Gachagua akishikana na yeye kuna uwezekano ya kufanya nini? Ku make Stephen Kalonzo aweze, kuna uwezekano ya kusucceed Stephen Kalonzo. But for me hapo hivyo sidhani kama itaweza ku make sense. Wacha tuangalie option nyingine. Option nyingine, acha tuangalie Natembeya. Natembeya ni governor wa Trans Nzoia na utakuja kuona kwamba upande wa Western Natembeya ako na usemi mkubwa zaidi, ambao pia utakuja kuona ya kwamba mwenyewe anasema ya kwamba yeye hawezi kuwa kama deputy president, anatafuta kuwa rais, na anasema ya kwamba 2027 yeye atasimama na atatafuta mtu wa kumshika mkono. So Rigathi Gachagua bado ako na options ya majamaa. Number 3, kuna option ya Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, don't forget that Fred Matiang'i amefanya na Uhuru Muigai Kenyatta, amefanya na William Ruto serikali moja, na Fred Matiang'i anajua tactics zote za kuiba kura. Pia iwapo William Ruto ataiba kura, anajua venye atakuwa ana. So unajua Fred Matiang'i akisimama 2027, then utakuja kurealize kwamba even Wajaluo wataamua kuhama kutoka kwa William Ruto, kwa sababu William Ruto ako na Raila Odinga, then watahama waende kwa Fred Matiang'i kwa sababu Rigathi Gachagua pia ako pale. Unaona guys? Kwa sababu hiyo wakati Uhuru Kenyatta unajua ni mtu wa Fred Matiang'i, atakuwa amemsupport Fred Matiang'i plus Rigathi Gachagua. So hiyo support ita make sure William Ruto anaenda nyumbani in 2027. Unaona watu wangu? So hivyo ndo mambo yanajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua bado ako na hizo options za ku make sure anakuwa major key factor 2027 William Ruto aweze kwenda nyumbani. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans, kuwa na siku njema. Bye bye.